Hey bro.
Unajua ulinipigia simu na sikuwa naelewa unaongea nini. Ulikuwa unaongelea chini na umekuwa wapi?
Yaani nimetoka salon saa hii. Nilikuja nikaoga, nikaenda salon, sasa ndo nimekuja. Sasa ndo nilikuwa nakwambia huko chini ile stage ya
Mhm.
Hey! Leo mmekuja nyumbani mapema. Hey, na Grace, mbona umeenda salon na nywele zako hujazikamilisha?
Mama, hii ni style.
Ni style tena?
Eh.
Hey, mtanionyesha vituko.
Na mama umekuwa wapi? Juu nimekuwa hapa hivi 3 hours. Grace hayuko huko.
Nilikuwa tu hapo kwa mama Junior kidogo.
Oh.
Vipi mnaendeleaje lakini? Tuko poa.
Si tuko poa.
Poa. Wa. Hivi hapo kwenye hiyo kabati kuna painkiller kweli ni meza, maana nasikia kichwa kinanigonga.
Na mama, hivi nikuulize, shida yako ni nini siku hizi? Yaani sikuelewelewi, unakaa nikaa uko mgonjwa. Sometimes unatapika tapika huku hivyo tunashindwa.
Ah, na nyie hamtanisumbua. Mnataka kunipimia hewa kwenye nyumba yangu. Oh.
Hadi kama wewe ni mgonjwa, useme tu ni mgonjwa upeleke hosi.
Haya maisha yamekuwa magumu. Kwanza wewe nikikuangalia wewe mwenyewe ushakuwa mtu mzima. Unastahili uanze kujitafutia maisha yako. Kuna vijana wenzako wenye umri wako wako kwa nyumba zao wamepangisha. Sasa huoni bado tunaendelea kubanana hapa.
Sasa madhe, unajaribu kunifukuza ama
Hapana, mimi sikufukuzi.
na sasa si
Mimi nakuelezea tu ile ukweli. Sasa hizi ungekuwa uko na mke hata angalau akunisaidia saidia kazi. Na we Grace, kama ni masomo nishakusomesha. Umesoma, umemaliza. Nimekununulia kila kitu. Eh? Wewe kazi ni kunitembelezea na wanaume ambao wako na marasta kwenye kichwa, kuniletea ma boyfriend, sijui ma fiancé.
Mama sina si alikuanga msanii.
Oh, msanii.
kwani
Mi hapa mi naona kila mtu tu ashike atafute maisha.
hapa kumekuja msanii?
Sasa
Maana nyote mshakuwa watu wazima.
saa hii saa nitaenda wapi?
Usiwe umemaliza college.
Sasa kumaliza
Utafute hata kazi kama wenzako venye wanashika makaratasi wakienda kutafuta.
si bado ndo nangoja kutafuta.
Ay, Grace, mi maisha yamenichosha. Mimi nafikiria hata kwenda kujinyonga.
Okay, kama madhe, kama ndio nimekuwa mzigo hapa mpaka unakaa na stress hivyo. Wacha niende nikatafute kazi.
Tafuta kazi na wewe pia uhangaike kama vile wanaume wenzio. Mi nimechoka, mi mahali inafika, mi hata naona nitakunywa sumu. Kwa sababu nimechoka na hii maisha kabisa.
Sawa. Yaani mimi ndio nimekuwa stress kwa hii nyumba.
Mama, acha niende nipelekeshe hivyo mtoto.
Lazima ungemfuata, mfuate kabisa. Mwende mkaonge, lakini mtafute kazi. Watoto wazima hapa lakini hawataki hata kuhangaika. Ha, na ile pira yangu iko wapi? Huyu mwingine naye ameshindwa hata kuniletea udongo.
Naenda wapi sasa?
Sasa penye nenda inakuhusu na nini?
So, wewe si utulie basi nikumalize ile story.
Ehe.
Sasa ndo niko nakwambiaje? Imagine ni kijana rika yangu hivi anapea mama yetu good.
Kijana?
Kijana na ni wanduthi, imagine.
Ndiye amepewa madhe ball.
Hiyo ni aibu kubwa sana.
Ati amepewa madhe. Madhe yako ni
Sasa usifikirie venye unaweza fanya hii tu solve.
wewe unajua huyo kijana?
Eh, naweza kuonyesha yeye.
Tukienda sasa utanionyesha.
Si tuharakishe tujue kama tunaweza mpata saa hii kabla uende kwenye unaenda.
Sasa yako wapi sasa kwanza vile tunaongea hivi yako wapi?
Maybe tuende tumwangalie huko kwa nini yake. Pale na kwa stage.
Kwa nini jamaa nduthi?
Sina kwambia ni jamaa nduthi.
Hebu twende kwanza unionyeshe.
Sasa mkubwa nilikungoja sana bwana.
Nimefika.
Eh? Kuna watu huku nakwambia, kuna watu huku. Si unaona hata kazi siku hizi nafanya vizuri.
Na hii mizigo uta make sure umetoa huku, sawa?
Huku niliwaambia unaona hata hii gate tunataka nilikaa hivi hadi niliwekea notice hapa.
Safi. Unaona haya mabati utanikumbusha yale mabati tuliweka kwa store huko juu. Kuja tufanye repair hapa hivi.
Hata nilikuwa nikupigie simu lakini sasa nilikuwa nikupigie, alafu huku itabidi uongee pia na watu wa Kenya Power kwa stima zinapotea potea sana.
Unaelewa? Eh. Stima inapotea. Si watu wana mess, unajua?
Watu wanafuata
Si watu wana mess na stima.
asi watu.
Nilikwambia mtu asitumie kitu kizito Weka kwa moto. Unaelewa? Sababu stima ya hapa tumeweka kwa rent ndani. Sasa mtu hatoi pesa zake kulipa rent, kulipa stima, unaelewa? Kwa hivyo una make sure watu wanatumia moderate heat, unaelewa? Unanipata?
Nani caretaker landlord bwana.
Ndio maana nimekuita nikakwambia twende, kuna kijana hapa na alafu anakuwa rudi, imagine bwana.
Tuone hii kitabu yako.
Huyu kijana ananiambia ni huyu hii mlango. Sasa sijui shida yake ni gani.
Anaitwa
Huyu hapa Kevin, sijui Kevin ni nani. Kitu kama
Nyabuto.
ndio huyo sasa.
Okay.
Na unajua alinijibu rude bana. Mimi nikaona tu lazima nikuite.
Twende tumuone.
Yes. Hadi alafu hapa hii. Unajua nilikuwa namwambia alafu yeye naye ananipinganisha akipiga ilikuwa hii.
Make sure vijana wanalipa rent.
Kijana nilimwambia bwana. Ni hapa.
Hapa ndiye anaishi.
Oya, toka bwana, toka nakuja penye ulikuwa unatoka.
Toka, wewe ndio simba wa plot.
Kuja bwana.
Nasikia unawika sana kijana.
Kuja, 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 kuja.
Toka nje, toka nje.
Nikitoka hapa last nilikwambia aje. Naenda lakini narudi kama radi. Nimekuja kama radi. Mkubwa ni huyu.
Mbona hutaki kutoa pesa kijana?
Boss,
Wakati wenzako wanalipa rent, wewe hutaki kutoa pesa. Ukiambiwa utoe pesa unakuwa mkali. Shida ni nini?
kuna mtu alikuwa ameniahidi nimpelekee seke.
Tukiangalia rekodi zako kwa hii kitabu, wewe ndio unakuanga mtu wa kusumbua tu kila.
Firstly, aliniambia aje ATM imemezwa.
Hapana.
Mkubwa, nimekuja na kufuli ngapi? Mbili. Tutinge hii kitu sasa tuende.
Hapana.
Sasa sikiza kijana.
Boss, niongee nipe miezi 2.
Ati
Miezi 2. Wewe uko serious wewe?
na mimi nataka wewe unataka nilipwe nini ukipewa miezi 2?
Miezi 2.
Hii pesa yako ndo nalipwanga pia mimi.
Huyu sijamlipa huyu.
Wewe unataka nilipwe nini?
Unalegeza legeza macho ukifinya finya macho ya nini?
Sasa ongea tu itoka, acha kunifinyia macho. Unafinyia nani? Fanya hivi eh? Uliza hata hao majirani. Uliza wacha kuja, wacha kuja.
Wewe neighbors. Njoni, njoni, njoni mniambie huyu kijana huyu.
Ulikuwa nadhani nadanganya.
Nataka kujua maneno yako hapa.
Ongea.
Wewe unaishi hapa vipi? Niambie huyu kijana unamjua aje huyu?
Bosi, acha mimi sitakudanganya. Huyu kijana muona hivi hivi. Usikaone kadogo hivi.
Eh.
Hey, huyu kijana amekomaa, anakuja na wamama wanene wanene.
Nilikwambia.
Serious?
Wanatembea hivi.
Nilikwambia.
Kwa hii plot.
Wanatingisha tingisha, si wa hii ploti, anatoka nao kule, anakuja nao. Na si mama moja, wengi wengi sana. Hata muulize mwenzangu hapa atakwambia, hivi kudanganya.
Kijana wewe naona unatoka kwa hii plot.
Huyu.
Hivyo anavyosema ni kweli?
Kweli kabisa.
Wewe naona unatoka kwa hii plot. Kama umeanza kufikishana hapo, sitaki ukuje ukondee kwa plot yangu sababu ya kuleta wamama wazito wazito hapo, unataka kupata ugonjwa kwa plot yangu, si ndio?
Alafu hataki kutoa pesa, kazi yake ni hiyo.
Na unataka kutoa pesa ni kupoteza pesa kwa wanawake, si ndio?
Venye nilikwambia nakuja kama radi, ndio hii radi nimekuja.
Sasa kijana, pesa utatoa kijana.
Saa hizi ongea.
Pesa zangu utatoa.
Haya, unalipa sasa, wacha nikutetee kama ndugu, unalipa pesa siku gani?
Sema siku gani utalipa pesa?
Si uongee na kutetea tena uongee unalipa siku gani?
Siku gani?
Na usiseme mambo ya wiki ama nini, kwa hii wiki siku gani?
Acha kumwomba midomo, sema tarifa hela lini?
Sunday.
Wewe, nimekupa juma moja. Leo ni Sunday. Ijumaa nataka pesa. Na kama nitakuwa mbali nitamtuma. Aje tena umfanyie dharau, utajua.
Yeye ndiye atakuja.
Yeye wewe usitake mwenye anakuja.
Nishakwambia. Labda mimi ama yeye.
Umesema Ijumaa.
Ijumaa Ijumaa yenye inakuja.
Ijumaa ni Friday kama uelewi Ijumaa ni
Unaelewa?
Si alisema Sunday na wewe caretaker akishinihurumie.
Friday. Mkubwa twende. Twende nikuonyeshe kuna mwingine huko hakulipa 500.
Tumemaliza.
Wewe 2000 tunakuja.
Wewe, mambo ya kuleta wanawake kwa plot hapa.
Majirani pole kwa kumsumbua. Unaweza nini pole, lakini huyu mambo yake tunashughulikia.
Lakini hela lazima ulipe.
Nyinyi mmelipa rent, asanteni sana.
Wacha kuleta wamama huku, unatuta sio sana warembo huku, unatoa wamama.
Alafu wewe imagine.
Nyinyi mmelipa rent, asante sana, lakini kijana, I'm still on you.
Muangalie.
Twende ule wa 500 ule.
Nitarudi.
Ni nani? Karibu. Nje.
Jirani.
Mama tukipata huku tena mimi sitaki stori zingine.
Ako mtaa.
Toka. Ah, sijui.
Tulia babe, tunaweza ongea maneno sasa hivi. Tunaweza maliza.
Hapana, mbona usitoke? Mbona usitoke? Twende tuongelelee huko nje.
Ai babe, tulie kwanza. Hebu tulia, tulia.
Ah ah.
Kwani shida ni nini tena?
Bana. Toka. Sasa umekujia nini hapa?
Sasa tuongee maneno.
Siwezi kaa na wewe. Unaona madhi alikukataa.
Tulia babe, please.
We enda kwanza kuoga.
Unataka kunisikiza kwa leo?
Zi.
Okay.
All that time tumekuwa pamoja.
We ishia tu kwenye, we rudi kwenye umetoka, uniache tu mimi niendelee na kazi yangu.
Sasa hiyo time yote tumekuwa pamoja. Okay, tunaenda please.
We ukishajua kuoga,
Okay, mimi sijui kuoga. Unanichomea leo.
sawa. We enda tu.
Like is like na guess kitu.
Odi.
Karibu.
Hey, mambo?
Oh. Karibu.
Asante.
Have a seat.
Wow, huku ndio home.
Eh, huko ndo home.
Hey, thank you, thank you.
Mm.
Hey, pole lakini
Eh, umechelewa nimeku.
kulikuwa na jam.
Oh.
Eh, eh.
Okay. Lakini umefika poa.
Ah, nimefika poa.
Mhm.
Nimeona unakaa mahali poa, mahali hakuna jua mingi vile.
Aya, huku ndo home.
Lakini shida ni vumbi.
Usijali.
Sawa, asante. Unaweza nisaidia na maji ya kunywa?
Mm. Maji.
Mm.
Sawa.
Aya.
Acha nipite.
Unapita tu hapo.
Mm.
Sawa.
Feel at home.
Okay. Unaendelea aje huko lakini?
Na tuko poa.
Uhu.
Mm.
How is your mom?
She's okay.
She's okay?
Yeah.
Okay. Na silikuwa nimekwambia nataka kuja kuona your mom.
Yeah.
Ulikuwa umemwambia kuna mgeni?
Grace. Ah, umeniletea mgeni tena?
Eh.
Oh. Ah, karibu sana.
Asante. Huyu ndio mom.
Oh, feel at home. Eh.
Your mom.
Oh, nashukuru sana mama.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Naona unanikaribisha hata kwangu. Na kama umempenda sana msichana wangu.
Yeah, nilipenda msichana wako kitambo.
Ah. Oh.
Sasa ndio nikaamua at least nikuje nyumbani, nikuje nijue mamake.
Hey. Hey.
Unajua wasichana wengi huku Nairobi ni wakora wakora.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwa kina Grace.
Okay.
Na mimi ndo mamake.
Okay. Mi ni mgeni kwako ndio naona. Naitwa Peter.
Oh, unaitwa Peter?
Yeah, naitwa Peter.
Sawa.
Tumekuja huku majuzi juzi na kaseti za Mumbai.
Oh, Mumbai.
Sehemu za India, iko India.
Wow. What a one.
Huko ndio babangu alinipeleka, amenitafutia kazi huko.
Aha. Aha.
So mimi huwa nafanya kazi huko. Ule ndugu yangu mwingine ako side za Washington.
Sawa.
Yeah, so ndio nafanya kazi huko.
Hongera.
Kwa muda wenye ndio nimepata likizo kwa ufupi.
Hata usijali, yani hata usiheme sana, yani feel free kabisa, kwa sababu najua hata ukimchukua Grace utampeleka huko alafu
Nitamtunza.
At least nitoke. Nitoke huku Kenya.
wewe naona una furaha kweli.
At least hii maisha ya vumbi kidogo kidogo ya katika, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Si ndio hivyo sasa Grace?
At least upate familia imeonekana pia.
Si ndio?
So nilikuwa naomba at least kama ingewezekana twende hivi tu mama anizindikishe juu nilikuwa na haraka kidogo, then ndarudi siku ingine.
Hata usijali.
Eh,
Mimi mwenyewe hata nilikuwa nimerudi hapa hivi nichukue tu pesa yangu ya chama, naenda chama. Si mimi nitawaacha kidogo.
Sawa.
okay. Na I think kama utanipata, utapata kama nimeshatoka.
Unaondoka?
Mi naondoka.
Sawa, haina shida, lakini si kwamba uendi Mumbai saa hizi, utarudi tena.
Siendi saa hizi, ndarudi tu tena.
Sawa, ni vizuri utarudi ndio hata ukutane na brother yake Grace.
Okay, sawa sawa.
Karibu sana.
Aya, nashukuru.
Sawa, Grace.
Mm.
Ukishamaliza hapo hivyo na hata hujamtafutia hata juice mwenzako akanini, akakunywa kidogo.
Namletea.
Utamletea?
Mm.
Basi utabandika hiyo maharagwe. Acha mimi nifike hapo kwa chama.
Sawa mama.
Haya.
Okay, bye.
Bye.
Kwani uko na mama mzuri aje?
Eh, anakuwa tu hivyo mzuri.
Mi nilikuwa nadhani ni mama kerere mara oh.
Ai. Ah, tulia, goja nikuletee juice alafu.
Oh, kuna juice?
Eh.
Ah, sawa niletee.
Kwani watu ni wajinga aje? Tunakaa Mumbai. Mumbai mimi hata sijaikalia kiti kama hii. Hii ni pesa hii. Pigishe huyu madamu mara mbili mbili hivi nikuja nipore hii, nichukue hizi zingine niende nazo. Sawa sawa.
Najua mimi ni nani. Mimi ndio nawakunywa, si tu watanikunywa.
Babe, nimepata juice ndio hii.
Yes. Ah. Bedeta napenda hiyo kwanza. Yeah, asante. Alafu
Mlango na Grace anapenda kuuacha wazi na hapa yenyewe hata kuaminiki. Grace, kwani mgeni ameenda?
Yes, ma'am. Ashaenda.
Oh. Naona hata umerelax.
Napumzika tu kidogo kidogo.
Sawa. Naona mgeni wako si mbaya, Grace. Unaona watu kama hawa sasa ndo watu. Eh? Siku niletea wale watu ambao ni wako na marasta, ni wavuta bangi. Hamna mahali watatupeleka. Ha? Na wewe mwenyewe si unaona tu hali yetu venye iko.
Naiona.
At least saizi ukienda hata hiyo Mumbai utakuja ununulie mamako plot. Babako ndio yeye alikimbia huko kitambo, unaona? Eh? Sasa sisi tumebaki tu tukinini, tukihangaika na ndugu yako mwenyewe ana kazi pia.
Naelewa.
Unaelewa? Hasa basi mtu ndo huyu. Wewe umshikilie vizuri, eh? Alafu tutakuwa na mali nyingi. Na wewe ukienda huko usinisahau.
Siwezi nikakusahau mama.
Wewe unatumana mapesa tunanunua plot huku tunajenga, unajua eh? Na sisi pia tunakuwa kama watu wengine eh? Kwani wao waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Lakini utumie akili. Tumia akili, sawa? Sawa, ulibandika ile maraki nilikwambia?
Ndio inachemka huko. Acha niangalie maharagwe si nini.
Sawa, acha hata mimi pia nipumzike hapa kidogo.
Isiungue.
Sasa unaona watu ndo hao sasa wanaoniletea. Uniletea watu ambao hawana au. Haya.
Ni nini tena? Mbona kuna stress? Buda, unafikiria nini?
Unatoka wapi?
Si nimetoka kutafuta kibarua.
Tunaishi na wewe, si ndio?
Ni sawa.
Umewahi nunua nini kwa nyumba?
Na kama sina pesa nitafanya nini?
Rent unalipa, maji unanunua, sabuni unanunua. Usiniletee hapa. Sawa?
Hiyo ndio inakupatia stress, kusema tu kweli.
Sawa, tuelewane. Sawa?
Nisikize.
Usinisumbue.
Ni sawa sawa na kuelewa uko na stress za kwako. Kama hiyo ndio inakupatia stress, kuna dili fulani imecheza mahali inaleta pesa.
Gani? Ya mtu
Si tunakuja kwako na kula na nalala. Nimetoka hivi asubuhi, nimerudi.
leo kazi yako ni kutoka asubuhi unarudi, unataka nikupikia hata kupikia.
Nimetoka kufanya hustle.
Hebu leta zenye umetengeneza.
Sina do, sina kanyama hata kwa mfuko. Lakini kuna deal fulani nangoja mahali fulani ivane. Na ikivana tu hivi, brother, hata shida itakuondokea. Na nimerudi mahali nilikuwa.
Kevo. Ni nini mbona tumekaa hapa hivi muda mrefu? Nini ambacho kinaendelea?
Tulia. Tulia.
Wananiambia nitulie, nimekaa muda mrefu hapa hivi lakini hata sielewi. Naona tunashika kichwa ukiteremsha mkono sielewi nini ambacho kinaendelea. Si unieleweshe hata mimi pia nielewe.
Nimekuambia hivi. Tulia.
Yes. Hamjambo. Mko salama?
Salama.
Yes, Bwana Kevin. Nimepokea simu yako, nimekuwa na shughuli kidogo lakini nikasema kwamba wacha kwanza nipumzishe hiyo kazi, nikuje nimalize shughuli yako.
Ifanya vizuri.
Yeah. So tafadhali tunaweza maliza hiyo shughuli haraka haraka.
Hivyo hivyo.
Kevo. Kwani nini ambayo inaendelea huko ambao hujaniambia?
Nilikwambia utulie upango.
Kuna hujamuelezea?
Mimi sijui ni kitu ambacho kinaendelea. Mimi naona daktari na kuona wewe.
Lakini haina shida, tutamaliza hiyo. Hai, si kitu ambayo inakudhuru. Tafadhali twendeni kwa sababu ya muda.
Kana ya kwamba mpenzi wako ama mwanamke wako ako mjamzito na mimba yake ni ya miezi 3. So Bwana Kevin, congratulations, wewe ni mwanaume. Sisi kama wanaume tunapenda hiyo kazi sana. Alafu kitu nilikuwa nakwambia juu ya mwanamke, unafaa umpatie matunda bila kukosa. Kazi mzito mpumzishe. Alafu na pia atahitaji vitamin K blood. Kumaanisha hivi namaanisha blood K. Mwanamke akikosa blood K nini vitamin K, kumaanisha mtoto wake anaweza dhuriwa na mambo na blood, anaweza kuwa na pressure na kwenda ataenda kwa operation. So istahili hivyo. Sasa linda mwanamke wako, jua kwamba mtoto ni bahati na usiachilie bahati yake bwana Kevin. Mimi naweza sema congratulations, you're a man. Wacha niende. Ukiwa na shida usikose kunipigia simu ama usikose kuja kwenye kazi tafadhali. Sawa bwana Kevin, nitakuacha.
Mwanamke mimba ni ya miezi 3 na tulikuwa na yeye miezi 4 ambayo imepita. Inawezekanaje? Hey, hapana, hapana. Wananiwekelea maneno. Hey, hapana. Stress zilikuwa zimeniishia kabisa.
Oya. Kuja ngapi? Mbili. Sawa. Na sasa huyu tena jiki nini? Ngoja ngoja.
Ah, boss. Ah, pole sana bana.
Kwa hizo nini ziko wapi bwana?
Bana, leo stock yangu iko chini sana leo. Leo sijafaulu kuzileta.
Bwana, yani unajua siku yangu leo imekuwa tu kia nani amekuja hapa leo nini?
Ah, pole bros, eh. Ah, tulia leo ni venye stock yangu imerudi chini sana. Sasa sijui.
Ni aje?
Ah, boss, kumbe unapatikana huku?
Mimi niko tu mtaa buda.
Ah, asante sana. Na umeelekea wapi?
Ndio kutokea tokea. Nani ako huko?
Ah, huko nimeacha tu, utapata tu mtu huko.
Niko Daigideri.
Eh, hata tu utapata.
Ako. Sawa wazi. Baadaye.
Sawa sawa sawa.
Na huyu ni nani?
Kwani hujui jamaa?
Kwani mnajuana naye?
Eh, mimi namjua. Si anaishi tu hapa kwa nini yako hapa? Anaishi na jamaa fulani hapo wa Nduthi.
Ai, hapana. Hii plot mtu aishi na nisijue aje na mimi nikiateka.
Huyu mtu anaishi na Nduthi. Yaani uko hapa na utumii macho zako.
Bana, huyu jamaa anakaa hapa. Sijai muona by the way, hata ni pikipiki.
Anaishi hapa ndani na wewe mtu wa pikipiki wewe. Sijui anajiita nani. Anaitwa huyu jamaa anaitwa
Oh! Yaani leo tumekuja tumeenda huko na landlord leo. Unaona? Huyu jamaa akasema hana pesa ni kumbe wanaishi watu wawili kwa nyumba na hawezi lipa nyumba.
Wanaishi wawili, eh?
Watu wawili na hawezi lipa nyumba.
Kabisa. Kwanza unaona huyu jamaa. Huyu jamaa kuna siku mtu mwenye pikipiki hakukuwa. Na nikaona madam fulani akiingia hapo ndani. Eh, kuna madam aliingia hapo ndani kasichana hivi, ilikuwa siku siku hivi.
So hao watu wawili ni wakora. Naka
Hapana, si wakora. Ongelea huyu mwenye amepita hapa kwanza. Huyu jamaa si mzuri, tabia zake si mzuri. Ye kazi yake ni kuleta wasichana hapa kwa hii plot.
I am living with the goons. We are living with the goons kwa plot na hatujui na watu wakivamia watu kwa plot bwana.
Ah ah, si kuvamia. Unajua hii inafaa kuwa kazi yako. Yaani uko tu hapa na unawezaje kaa kwa plot na ujue wenye wako huko ndani?
Si ndio sasa bwana mama.
Huyu jamaa, Huyu jamaa tabia zake si mzuri.
Sasa
Sasa unaona huyu msichana mwenyewe sasa ni kama ako na mimba ya huyo kijana. Ako na mimba yake.
Msichana
Huyo huyo tu mwenye alikuja hiyo siku ako na mimba tayari na ya huyo boy.
huyo, you mean huyo mama?
Huyo mama tu. Na isitoshe, Isitoshe, unaona kijana at the same time anacheza na msichana wake, huyu msichana huyo mama mwenyewe.
Bwana, yani mimi nakaanga wapi? Nakaa tu kwa hii ploti na vitu zinaendelea.
Fungua macho, fungua macho ndugu yangu, fungua macho.
Kumbe mtu anakuja anichomee ploti hapa na sijui, si ndio?
Ah, we fungua macho yako bwana. La sivyo, Sijui kazi yako ni nini kwa hii plot.
Na sasa umesema huyo mwenye sasa huyu mwenye tunadai mwenye najua huyu kijana mkisiwa pikipiki si mwenye hiyo mimba.
Ah, huyo mtoe tu kwa hiyo nini. Huyo ako sawa.
Sasa mimba ni ya huyu.
Mimba ni ya huyu.
Na sasa huyu Kevin huyu wa pikipiki huyu naye anajua mimba ni yake.
Yeye anajua mimba ni yake.
Najua sasa mimi kama caretaker siweziona maneno ikiendelea mbaya naenda kutoboa.
Kwa take reaction bwana.
Mimi nitatoboa.
Wewe ndio unajua, wewe jua venye utafanya,
Lakini una kenye unafanya.
Usitangaze nje, utaniharibia sifa plot watu tena ndio watakimbia bwana.
Ah, lakini usijali bwana.
Watasema caretaker anaangalianga tu vitu zinaangalia nani?
Mimi ndio idol. Unajua nikikaa pale kwa ile kibanda yangu, yaani mimi kila kitu najuanga. Yaani ukiniuliza chochote, mimi niko sawa.
Ni sawa, ni sawa. Lakini haya sasa ukienda hivi
Hata saa hii kijana mwenyewe ananyemelea msichana, ashapea msichana mimba, huyo mama mimba. Tena saa hii tena saa hii ananyemelea msichana wake.
huyu mwenye anatoka hapa. Huyu mwenye anatoka hapa.
Huyo mwenye tu anatoka huyo mwenye alikuja usiku ako na msichana.
Huyu alilenja. Leo
Na huyo msichana mwenye alipea mama mimba tena ananyemelea huyo msichana wake. Sijui unanielewa?
yani you mean huyu mama alipewa mimba kwa na msichana mkubwa.
Ako na msichana mkubwa.
Tena the same person alimpea mimba tena ananyemelea mtoto wake.
Sasa ni kama kuku, ni kama huyu jamaa anakula kuku.
Sasa unaona huyo kijana sasa fanya hivi. Wewe enda pale. By the way hata unipe namba yako. Ukiona tu huyo nini huyo kijana akikuja leo alale kwa ipo.
Ah, huyu jamaa anakujanga kila siku. Kila siku bwana.
Nipe hiyo namba, nipe.
Acha nikuwekee namba.
Ukimwona tu hivyo nipigie simu, ukishanipigia nasimama hapo na block. Watoto hii plot watanitambua. Hawezi niharibia. Sasa wewe fanya hivi, enda.
Okay.
Na sasa umesema ni machungwa.
Ndakushughulikia.
Sawa.
Nipe tu dakika 5 na kushughulikia.
Sawa. So yani huyu kijana ameamua tu kubomoa huku na huku. Yani inakula kifaranga, inakula kuku, inakula kifaranga, inakula kuku. Na ni kama hata huyu jamaa mwingine ajui walai. Unaona huyu Kevo? Na ndio nilikuwa namuonea leo. Wacha nitaenda, nataka ni huyu lazima ni confirm nione kama anajua ajui. I have to confirm. Na ameenda wapi? Pia akaangi hapa. Anaenda kwa pikipiki, aleti pesa. Lazima acha nimuongoje.
Sijachelewa sana. Si nilikwambia lazima niende nifanye ile deal pale hivyo Ivane.
Na imeendaje?
Nimeongea na hiyo demu akaniambia amekubali nimuoe. Nimeongea mpaka na mama yake maji. Nimeenda mpaka kwa hiyo nyumba. So iko hivi. Wewe ule demu akikuja mwambie wewe ni brother yangu mkubwa. Nilikuwa nimesema brother yangu ako best. Sawa sawa. So na ule demu amini, wacha nipigie simu akuje. Sawa sawa.
Alafu na huko ulipataje? Kuna assets ama?
Laptop iko hapo hivyo. TV, radio, mzinga. Tulia. So wewe cheza kama brother yangu, sawa?
Sawa.
Eh. Halo? Hebu harakisha bro kwa hapa hivi na narudi US aki. Haya.
Anakuja.
Saizi.
Alafu nakaaje?
Uko tu sawa, tulia kidogo. Ndio
Wow.
shakubali. Juu yeye mwenyewe anaenda US kesho.
Asante.
Brother, si nizindikishe Grace hivi ndakupigia simu hivi before uende.
Alafu unajua tulikuwa tumeorganize. Ulikuwa unafaa kwenda nini Mumbai?
Next week aki. But unaona kama naweza ongeza wiki nyingine moja.
Okay, acha mimi ni book flight then nitakuorganizia wewe pia.
Aha. Aha.
Nitaenda sindano naye. Sawa, alafu ile sawa, fanya vile tuliongea.
Sawa sawa.
Sawa.
Aya, pamoja.
Pamoja.
Tutulie nini?
Nini mbaya na wewe? Nini nashinda tu?
Tuongee tumalize story.
Sisi tulishamaliza na wewe.
Ati?
In fact acha tu nikwambie tu ukweli Brayo. Nishapata boy mwingine wa kutoka huko majuu.
Ati? Swali mwingine?
We hizo maswali zako peleka huko mbali.
Sasa unacheza. Bana, sikuwa najua. Ndio nimejua leo. Kuna mtu ameniambia, we huyo mama nilisikia ulipea huyo mama fulani hapa, uko sure ni yako?
Siko sure.
Uko sure?
Siko sure kabisa.
Sasa ndo nimejua ukweli.
Unaona nini? Kuna jamaa amenipigia hapa story. Unaona huyo jamaa unaishi na yeye? Huyo ndiye mwenye hiyo mimba. Unaona huyo anaitwa nani? Umesema anaitwa nani? Anaitwa nani?
Huyo jamaa watoto wa nini anaitwa Jamil.
Jamaa bwana anakucheza. Huyu jamaa ndiye alipea mama mimba.
Are you sure?
Lakini unaona venye Kenya nimeamua. Kenya nimeamua. Siwezi ona maovu mimi ndio caretaker hapa bwana. Landlord kitu kifanyika mbaya siwezi ona.
Mbona ulikuwa unanikazia na
Sikuwa najua ukweli. Wewe uliniambia uko unaishi na mtu kwa nyumba.
ulikuja ukaniulizia nikakwambia sina mtu.
Sikujua. Sasa leo leo ndo nimejua ba huyu jamaa amepita bana ni gaidi bwana.
Umejua?
My friend, huyu ni gaidi. Alafu hiyo mimba ni ya huyu jamaa. Sasa kenye nafanya jipange. Mimi nimekupea tu information, wewe enda.
Jamaa.
Nilikuwa tu nikupea information, tumemalizana, wewe enda tu sasa.
Sawa, jamaa lazima hapo.
Wewe sikuwa najua nini bwana. Sasa wewe bwana, siwezi ona ndugu yangu akinini alafu ninyamaze. Sawa?
Sawa.
Alafu utanipea kitu hata. Siwezi kuambia bure.
Kwani umekuwa askari?
Ni sawa, sawa. Watu wananini hapa? Hata hii kitu sasa. Hata hii kazi nimeshaamua acha.
Kevo, ni nini umeniachanisha huko kwa nyumba umekuja kukaa huku hivi peke yako? Hauongei. Ongea.
Niongee nini? By the way, acha nikwambie ukweli. Nataka nikwambie ukweli. Hiyo mimba si yangu. Sawa? Period.
Mimba si yako.
Si yangu.
Kwa nini si yako? Kwa nini si yako na nimekuwa nikikuja kwako? Hata nakumbuka kuna siku moja nilikuja hapa hivi ukaninyamazisha usiku.
Lini ulikuja lini? Imagine mimba ni ya miezi ngapi? 3. Na tulikuwa na wewe miezi 4 imepita. How comes?
Lakini Kevo, kuna siku nimekuwa nikikuja hapo hivi, nilikuja siku moja usiku hapo hivi ukaninyamazisha, ama umesahau?
Mimi hebu achana maisha yangu.
Kevo usintibue akili. Kwani kwenye hiyo nyumba kunaishi Kevo wangapi?
Mimi sikuwa hiyo wakati unasema eti ulikuja. Sikuwa hapo. Ai.
Nilikukuta kabisa na ukaninyamazisha.
Nikakunyamazisha mimi.
Kwani wewe unaishi na nani huko ndani?
Wewe mimi sikuwa hiyo siku, sikuwa hapo.
Unataka kuruka hii mimba, si ndio?
Kuruka aje?
Unataka kuruka?
Upendi ukweli? Mimi nasema ukweli. Na acha kunifuatilia. Hivyo tu. Niachane.
Kevo. Kevo unaenda wapi? Unataka kutoroka hii mimba? Anataka kusema hii mimba si ya kwake. Ha? Kwani ile siku nikiingia pale ndani alikuwa ni nani? Kwani Kevo anaishi na nani huku ndani? Ha? Mbona anataka kunichezea akili? Sasa mimi nasikia kuchanganyikiwa. Nataka kujua Kevo alikuwa kwani anaishi na nani huko ndani?